Eh?
Joyce anafikiri sisi tunamjua, lakini mimi, wewe, msikilizaji, tunataka tumjue kwa undani zaidi.
Ndio. Ndio. As a young girl, akianza huko chini.
Yes. Yes.
Yes. Story yangu imejaa lakini bado nitairudia.
Irudie tu, usichoke.
Mimi number one ni mzaliwa wa Central Province, but my parents walihamia Rift Valley when I was very young.
Okay.
So naweza sema mimi nime grow up in Rift Valley, Eldoret, Kamkunji, and then we moved to Yamumbi.
In Rift Valley. Okay.
Oh, I know.
Yeah, so we unajua Eldoret?
Najua, yes, mimi ni mtu ya Eldoret. Mimi ni mtu ya Rift Valley. Najua Eldoret, I'm in Eldoret every other weekend.
Uliwahi sikia Gituro Kware?
Eh, najua Kware.
That's my dad.
Oh.
Yes. So yeah, nimelelewa Eldoret. Nikasomea Turbo Girls.
Okay.
Aha.
Nikaenda Daystar University. I did my first degree, nikarudi nikafanya my masters there.
Okay.
Hey, nikafikiria mambo ya PhD, nikaona giza, nikasahau yote hiyo.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ulichapa degree na masters at the same time, simultaneously.
Same
At Daystar. No, nilijipea Ka break kidogo kwa sababu when I went back for my masters, watoto wangu nao walikuwa wakubwa.
Okay. Ka break kidogo. Okay.
So unajua unalipa school fees ya watoto. Ukiona umebaki na kitu unaweka yako pia.
Okay.
Lakini saa zile unalemewa unasema, ah, wacha watoto wasome.
Sasa ni kitu gani kilikuwa kimekupeleka degree yako ya kwanza kusomea pale Daystar?
So it took me some time kabla nimalize. Communication.
Communication.
Yes.
Okay, so ukamaliza chuo.
Yes.
And did you immediately get a job? Did you try sourcing for a job ama ilikuwaje?
Mimi my dad, kama unamjua lakini alipass on, was a business person.
Okay.
So my dad hakuaminia ninaweza fanya kitu kama communication. So when I told him nataka kufanya communication na ni mpaka nika apply Daystar nikapata kwa sababu nilikuwa nimepita vizuri. Akasema no, utaenda kufanya accounting.
Okay.
Hesabu.
Nikaenda nikapelekwa, can I even remember that college in Nakuru, and I did mpaka CPA.
You did the accounts.
Yes, nikakuja Nikamletea nikamwambia nimemaliza na nikaandikwa hata kazi.
Kufurahisha mzazi.
Kukuwa accountant.
Hata si accountant, I was just a cashier na si kwa bank.
One of the financial institutions.
Hata si financial institution.
Ama ulikuwa super.
Acha kuimake it sound prestigious.
Ulikuwa kwa super.
Hapana, si super.
Ama hardware. Unajua hardware pia.
Ah, songa chini chini zaidi.
Ala.
Wow.
Unaona hizi SACCOs siku hizi zinaitwa sacco. We kama ni mtu wa Eldoret unajua Eldoret Crossroads.
Of course.
Yes, sasa nilikuwa cashier hapo.
Okay.
But my dad, yes, but I was the cashier.
Crossroads Sacco ya matatu. Oh, okay.
So ni mimi na receive pesa napeleka kwa bank nini. But my dad was so pissed off kwa sababu alitaka kuniandika aniajiri. Mi nikakataa from the word go. Actually kwetu mimi tu ndio sijaajiriwa na baba yangu. All my other sisters and brothers, mtu alikuwa anamaliza shule unawekwa kwa business.
Works under dad.
Oh.
But for me I had a different vision because I really wanted kukuwa mtangazaji. Na huwa nasema kile ambacho Mungu amekuwekea atakupatia.
Kitakuja kuwa.
Kwa sababu when I nilikataa kuajiriwa na my dad, nikaenda pale Crossroads. Hapo ndio agae mwenye saizi nafikiri anafanya kwa ofisi ya Prime Yes, Kipchumba is a camera person.
Cabinet Secretary.
Hapo ndio alinipata siku moja na walikuwa wanafanya story about Uganda, I think, na akaniuliza, "Would you like to be interviewed?" Hey, of course now nikajua, oh my God, this is what I've always wanted to do.
This is my chance.
So nikakubali. Alikuwa anafanya saa hizo na wakati huo na Standard, the bureau in Eldoret.
Okay.
So akani interview, story yangu ikatokea, niko kwa gazeti. Hey, I was so excited. But kumbuka siku hizo hakukuwa na mobile phone ati ningempigia. But wakati alikuja kuniinterview tuliongea ongea, nikamwambia azma yangu ya kwenda nini kuwa
Kufanya
media.
mtangazaji. Akaniambia, wacha nikupatie namba na jina ya mama anafanya KBC na ukienda huko umwambie unataka, because Somehow alikuwa anajua wanatafuta watu wa kuact in Tausi.
Okay.
Anyway, long story short, nilikuja Nairobi, nikatumia hiyo contact, nikafanyishwa, what is it called?
Audition.
Audition. Na by jioni mimi nilikuwa actress wa Tausi.
Tausi.
Sasa kuna mtu baadhi ana kofia hii story.
Very, hata sikuwa najua that side of the story.
Aya. Thank you. Sasa ukaingia ukawa actress.
Yes. Yes, Tausi.
And you were still chasing the dream of being a
A media personality.
Yes.
media personality kama mtangazaji.
Exactly. Yes.
Ukajipataje hapo?
So after hapo nilipoingia hapo, huyu women rep wa Murang'a, former women rep, si wa saizi, Sabina Chege, akaniambia, "Joyce, uko na sauti nzuri sana ya radio."
Hapo hapo KBC sasa.
Si tulikuwa naye Tausi?
Alikuwa KBC, alikuwa Tausi, yes.
Okay.
Yeah, pia alikuwa Tausi. Around that time wakafungua station ya Kikuyu, Kameme. Sabina akaenda huko. Mimi Kikuyu yangu si ya Central,
Si Kikwe.
Si umekuia kwetu huko nyumbani.
so ni ya exactly hiyo. So,
Aha.
na unajua uko Kiswahili kuongea yenyewe ni kujaribu.
Ni ngori.
It's a challenge.
Yes, alafu sasa ulete Kikuyu ndani yake.
Ehe.
But akaniambia, "Usife moyo, nikipata tu ka opportunity nitakuita."
Nitakuingiza.
So luckily wakaanzisha segment ya Kiswahili. So walikuwa wanataka watu wa kuvoice, what are they called, classified.
Classifieds, hizo madrops nini.
So hivyo ndio Sabina alinivuta. Nikiwa hapo Citizen wakasikia sauti yangu, wakaniita. Mimi naenda Citizen, sijui chochote, sijaingia any school of media ama sina training, passion iko.
Ndio. Lakini passion iko tu na talent iko.
So the late Waweru Mburu alipo settle na akasema, "We want this one," the first thing I did, nilikimbia nika enroll KMC for a crash program.
Oh, program.
Kabla sijamaliza kukawa na opening ya kwenda Daystar. Nilikimbia nika apply, nikaanza kusoma and I got my degree.
Kusoma.
So by the time I'm getting my degree, nimeanza, of course hii kazi mnajua 90% ni passion na kukua street smart.
Ndio.
Lazima pia wewe ujitume, ulearn, sio lazima. So nilipokuwa nikawa nachanganya utangazaji, kujifunza mwenyewe, kulearn from people, na nikawa niko shule. So yeah, I did my degree. By the time I was finishing my degree, nilikuwa gwiji
Wa utangazaji.
Exactly. So then hapo nikaona, ah, siwezi achia hapo. Nika enroll for masters, lakini si kuanza immediately because by that time maisha imebadilika, watoto ni wakubwa. So that's what I was telling you, nikawa ninaangalia who goes to school, ni mimi ninaenda kufanya my masters ama ni watoto?
Kama ni watoto.
Yeah, and with time nikamaliza my masters.
Okay.
Yes.
Sasa hii utangazaji uliipiga kama miaka mingapi hivi by the time useme kwamba I'm now down in my tools kuwa mtangazaji, nataka ni move kwa vitu vingine? Na ni kitu gani maybe kilikupatia huo msukumo wa kusema kwamba sitaki tena kuajiriwa mimi, nataka nifanye vitu vingine?
Nilitangaza for 18 years.
18 years.
Wow.
Yes, and then but in 2014 vile tu mnanifanyia interview hivi, alafu niwaulize, "Mkamburi, mfikiriagi biashara?" So I interviewed someone, akaniuliza, "Joyce, na wewe upendi biashara?" So I was like, "Biashara nitafanya biashara gani? Kwani kuna kituo changu naweza anzisha?" And huyo mtu sitashinda nikimtaja kwa sababu ni mwanasiasa, akaniambia, "Pana Joyce, fungua your own company. You never know, kesho utaitishwa kampuni yako." 2014. So nikaregister kampuni, hata sijui ni ya nini. I think it was a general supplies company. Na siku hizo hakukuwa na shida, ilikuwa ni business name. Ikakaa hapo. Then in 2016, 2016 sahizo nimeanza kujua, ah, kumbe mtu anaweza kuwa na agency yake, mtu anaweza kuwa na kampuni yake, ana supply vitu. So nikafanya nao proper registration na nikasema, "I want a media agency." Now let me tell you what I did after nime register hivyo. Someone approached me, akaniambia, "Joyce, tuko na kazi and we are looking for an agency." Mi naye sikumficha, nikamwambia niko na agency, lakini The only experience ni mimi na hakuna mtu nimeemploy.
Niko na yangu.
Akaniambia, "No, we can still use it," because akanielezea why walikuwa nataka kutumia agency yao. And tukafanya kazi, agency yangu ikalipwa pesa. That was in 2016. Mimi nikaenda nikashtuka after nimelipa
Ilikuwa pesa ngapi?
Kwani ilikuwa how much?
kila mtu.
How much was it?
How much was it, Joyce? How much was it?
How much was it until ukashtuka?
Hakuna tutarudisha, ushalipwa.
After nimelipa kila mtu, pesa zikabaki, nikanyamaza, nikashindwa, hii pesa yote iwezi kuwa yangu, ni nani sijalipa?
Ukabaki na
Nimelipa hadi the station that we used. As in niko na papers.
And you still remain with money.
Na bado nina pesa pale, nashindwa, ai, pesa hapana, wacha ikae hapo because sijui kama kuna mtu sikulipa ama hii ni mtego. Nikanyamazia hiyo pesa for like 3 months. Yes, bila kuiguza 'cause ilinishtua, ilikuwa pesa nyingi. Then nikaenda nikasikia walikuwa natangaza, kuna nyumba walikuwa natangaza, nikasema, "Ai, wacha niende nichukue hii pesa nipeleke kama deposit ya nyumba." And I really prayed that morning. Nilikuwa nimeambia God, nataka tu ni guide, uniambie, because I want to buy a house, ni buy wapi? Anyway, long story short, hiyo pesa nilichukua nikaeka deposit ya nyumba. That was in
2016.
16.
2017. The same people came back.
Again.
With a better gig.
This one, the budget was smaller.
Kidogo.
But pia ikanishtua, nikashindwa ama hawa watu wanatumwa kunichunguza, eh.
Wananipangia aje? Wananipangia aje?
And plus wanalipa na dollars. It was an NGO. Mi nikasema, ai, mimi sai kuharibiwa kazi. Maybe, but again nikafanya kila kitu vile inafaa. Kama ni kununua airtime, nanunua.
You did everything.
Niko na kila kitu. Kama ni production nafanya as in I did everything.
Then you account for every cent, yes.
Then again pesa ikabaki. That was in 2017. So anyway, long story short, nikachukua nikamalizia kulipa nyumba. I bought my house in a period of 2 years.
2 years.
2 years ushalipa, umemaliza.
Yes. Now nikaanza kujiuliza, okay, after some time hiyo nini ikafungwa.
Hiyo NGO.
Yes. So the lady hata akanipigia akaniambia, "Joyce, by the way, hiyo project yetu imeisha."
Kwa hivyo,
Si kufungwa, ni project iliisha.
Imeisha. Inaishaga.
Wakaingia kwa kitu ingine. I think walianza mambo ya IT or something. That time walikuwa wanafanya mambo ya malaria. Now after that nikajiuliza, Joyce, what if you gave just 10% of the energy you give to Royal Media?
Of what here Uipatiane huko.
What if upatie nini ya biashara yako?
Upatie kwa biashara yako.
Let me tell you, Mkamburi, I started talking to clients, but one thing I never did, sikuwahi ongelesha client mwenye amekuja Royal Media, because that would have been gross.
Ulikuwa unajitafutia huko nje.
And keeping in mind I was a manager, alafu wewe ndio unachukua. I never do that. In fact, my friends tell me, "Joyce, your honesty will finish you." Me, I don't do some things. Totally I don't. Hata wakati nimetoka county, kuna mtu aliniuliza, "Joyce, uliwacha hiyo pesa yote?" Nikaambia, "I don't." There are some things I don't do because nimeona what God has done in my life. So kujaribu kufanya anything and God has walked with me all this time, itakuwa ni makosa. So anyway, 2017 nikaanza kutafuta clients and I started noticing biashara ina grow and I was able to do it, but again I needed someone in the office. Na saa hizo sina ofisi. Nikatafuta small office, nikaeka tu wasichana wawili. Mmoja alikuwa anafanya sales, the other one was the admin. Na tukaanza.
Mkaanza kupiga.
Na tukaanza kufanya biashara na nikakuwa ninapata clients. And 2018 ikianza, ushapata msukumo.
That you just have to go.
You need to leave.
You've overstayed the welcome.
Exactly. But because me, I'm a very prayerful person. I prayed about it and I told God, "God, yani kama time yako imefika, yangu imefika, nitoe tu the best way."
Nitoe tu. You know how.
Now listen to this story. Many may not believe it. But around May, nikawa sisikii poa. And I had to be admitted in hospital. But before nikuwe admitted, I had this urge. Yeah. Your time here is up. Na hakuna kitu nilikuwa nimekosewa. No Royal Media, I can't say waliwahi nikosea at all. Nikiwa hospitalini, siku yenye nina dischargiwa, I get a letter, I get a call, not a letter, a call from Mediamax.
Wakikwambia tunakutaka.
Tunakutaka, and the offer was good. Nikauliza Mungu, we wacha tuongee.
Mi nataka kutoka na unanirudisha
Let's be serious. Mi nilikuwa nataka kutoka Royal Media, it's Royal Media, nataka kutoka na ndio hii offer. So I called my boss Fred Afune, nikamwambia nimepata offer ya Mediamax. Akaniuliza, kwa nini unataka kwenda? Nikamwambia it's career growth because Royal Media nilikuwa nasimamia Radio Citizen peke yake, na hapa nimepata nafasi ya kukua
Nimekuwepo hapa sana. Overall.
Head of all the
overall six brands.
Okay.
So for me it was a good challenge, and Fred was like, "It's okay, Joyce,
radios, yes.
Nenda.
you have my blessings. Kikiumana, come back." But meanwhile kabiashara kana grow, so hata hiyo ndio ilinipea moral zaidi, ile ya kikiumana niko na kazi yangu. So nikaenda Mediamax one year. Nikaanza kuona
Things are not vile ulikuwa unafikiria.
yes, ni kama tena again nimefika mahali penye sina hiyo, sometimes unakuja kufanya kazi kwa sababu ya the challenges you have and you want to offer solutions. Lakini ukipata kila kitu ni the same, hata uamke, uwepo usiwepo, things Exactly.
Mambo tu yanaendelea.
Inaendelea tu.
So in after 14 months I decided to resign. And when I resigned, my boss then, nilipomwambia nataka kuresign, akaniambia, "No, we want you to go home for 3 weeks, ufikirie if this is what you really want."
Uende ulale ufikirie.
This is what you want, eh?
But I had made up my mind. So 3 weeks zikaisha, nikarudi, nikamwambia, "I still want to leave." Nikatoka. Akakubali, barua, nini, kila kitu. And Mediamax paid me everything. Mimi sitaki vile watu saa zingine nasikiaga huko rumors, oh, sikulipwa. They paid me every single coin. Nimetoka hivi 2019 November. COVID 2020.
2020 imelima.
Jesus Christ.
Na sasa uko na biashara ndo unataka kusimamisha.
Na iko nzuri. But I tell you how God works. Kuna clients wawili walikaa. To date I have those two clients.
Kutoka hiyo 2019
Mpaka wa leo.
Nilikuwa nao before, lakini I had like four clients by 2019, 2020, lakini wawili wakapull out kwa sababu ya COVID.
2020. Ya COVID.
Sasa I was worried na these other two,
Wakiamua kutoka.
Wakitoka.
What will happen na umeshatoka job na ndio hao watoto? Ooh. But God is God. Two clients to date Hawakutoka.
Wakakushikilia.
Walikuwaga na times zenye wananiambia, "Joyce, this month maybe hatutaweza kutuma retainer." Nawambia ni sawa tu, tusonge tu, tukisonga. And that is how to date nimekuwa kwa biashara.
Umemanage kujiajiri.
Yes.
So how was it, kwa kifupi before tuingie kwa vidokezo, how was it maybe transitioning from, unajua there's a daily salary coming in at the end of the month, alafu sasa hivi ni wewe mwenyewe ujitegemee na ujilipe mshahara na pengine ulipe timu yako.
Na ulipe watu pia.
Ilikuwaje ile transition?
Hiyo kama haujui Mungu
Unakwama.
na kama hauna roho ngumu, utarudi employment. Inahitaji ukuwe unaamini kwamba hii pesa bado itatosha, alafu usi give up. Biashara haitaki mtu ako na roho ndogo. No, you'll give up, utawacha, because ebu fikiria client wako amekwambia, "Joyce, retainer ya this month sina."
Sina hela.
Na hiyo retainer ndio unalipa watu nayo. What are you going to do? But the biggest lesson I've learned is that save. Save for tomorrow. Usikuwe comfortable na what you're getting. Always get some money and put aside for a rainy day, 'cause hujui inakuja lini.
Ni kweli.
Yeah, so that is what. And number two, mambo ya employment na kuwa kwa biashara. Employment hauna time yako, and especially in media. For me it was very demanding. Na tangu nitoke kuandikwa, nimeona I have a lot of time, time for my kids, time for my family, time for me.
Yourself, yes.
Exactly. I managed to attend events za family. Mi sikuwa na attend. Utaenda saa ngapi?
Because you were very busy.
You're working Monday, I mean Sunday to Sunday to Friday.
Sunday to Sunday.
My only off day was Saturday.
Or Saturday.
Sasa Saturday ni kutravel, utatravel, ni nywele utatengeneza, ni family uta. So these days I have time. I can visit, I can go on holiday. But pia usipojipanga na pesa.
Haya Joyce, sasa nataka sasa turudi hapa. How did you balance being a mom, alafu tena bado you had that demanding career, alafu sasa hivi umesema kwamba angalau sasa hivi you have a bit of time on your hands, but how has it been so far? Alafu bado tukichanganya vile maswala ya content, because you also are very, yes, you are a very interesting content creator. Najua maybe, I don't know if you consider yourself a content creator, but you are very, very interesting to watch. So how did that come about? So time, how are you managing work and family?
Time management, lazima ujitolee. I won't lie to you, there are days I sleep at 2 a.m. and wake up at 4. Inategemea na the amount of work you have.
Intensity ya kazi, okay.
So kuna time uko na project ile ni very demanding, unasema after all it hasn't always been like this. So unajipea kama nizo 2 months za crazy hours and then some crazy meeting hours, sometimes at 2 a.m. Unatoka 2 a.m. meetings, unasema, "Jesus Christ, how did I get here?" But let me tell you, nawe unajua after those 2 months,
You're going to utakuwa
niko sawa,
Uko sawa.
available.
tasumbua mtandao. About content creation, mtanisamee, niko na homa.
It's okay.
About content creation, let me tell you how I got myself there. My son, Jakes, mwenye huwa tuko na yeye, ye ndiye alichukua after mimi.
Jakes. Okay.
Akaenda college Daystar tu, nilimpeleka Daystar. Tukamtafutia internship pale Radio Africa. Alipokuwa pale akachukuliwa. And then so he needed to be on air, but he had no social media presence. So nikamwambia, "Jakes, there's no way you'll be in media na hauko kwa social media. So can you open TikTok, IG, Facebook?"
Hizo zote.
But he didn't know what to do with it. So nikamwambia, "You'll ride on me. What we are going to do, tutakuwa tukifanya content pamoja."
Pamoja.
So hivyo ndio tulianza na ikakua na imekuwa. So mimi nashtukaga mimi ni Mama Jakes more hata kuliko Joyce Gituro.
Imekuwa.
Kuliko Joyce Gituro.
Yes, so hivyo tu ndio ilikuwa.
And na maybe mkishoot hii content sasa, kama mna shoot like a mother and son, is it kuna time maybe mnafikanga hamsikii kutoa content, you guys are like, "Oh my God, today I'm so tired, yes, I don't want to do this,"
Tumechoka, mimi sitaki hata leo.
Hata usimalize hiyo swali.
ama it is
Kuna time hata hatuongeleshani. Wacha hii sasa ya kamera. Kuna ile ukweli namwambia Jakes, nimekwambia hata nisikuone kwangu.
Mumekosana.
Sitaki kukuona. Yeah, just go because jana tulikuwa tumesikizana tunafanya content.
Sasa what happens hapo?
Ndio.
You didn't show up.
Anafika 5.
Na amenizimia simu.
Anafika 5 asubuhi.
Wacha kufika, amenizimia simu kabisa.
Hapatikani.
Hapatikani. And then the following day anaanza, "Mam, sasa." Namwambia, wacha kunipigia, hata kukuona sitaki kukuona. Na tunakaa kama wiki 2 hakuna kitu tumefanya.
Amshoot.
Hatushoot.
We?
And the day exactly tumekosana ya ukweli.
Mmekosana.
Mpaka juzi tulikuwa tumeambiana, "Jakes, let's get a manager atumanage because unanichukuliaga for granted kwa sababu wewe unajua nitaongelesha huyu ni mama yangu, atanisikiza."
Ndio.
And you know mothers and their sons.
Jakes, umekuwa mtu mzima, umekuwa mtu mzima sasa, behave.
Kuna last born kuna ile tu.
Ni ngumu.
So that's how tulianza content na Jakes. Na tunakosana just like watu
Okay.
Wow.
wengine tu.
Just like business partners.
Exactly, yes.
Nafikiri
Sometimes ameenda amecharge kazi vibaya, namwambia, "We, kwako hiyo ni pesa, kwangu mimi nikihesabu time yangu hiyo si kitu." And then he will be like, "Mam, unajua mi nikifanya hesabu pesa ninabaki namwambia, "Sasa what are you telling me? Hiyo utafanya peke yako." And then Because we ni mzazi, unamwambia ni sawa, acha ni, but next time ukiitwa na client, kindly call me.
Inabidi tu jump in.
Mwambie mimi ndio manager wako.
To sit and negotiate.
And especially where I am concerned. Kama ni we peke yako, wewe ndo ukaitisha hiyo pesa kidogo.
Lakini nikiwa
But penye mimi niko, niite na ndio nikubali pesa. Kwa sababu ana sign deal zingine unakuta, ai, hapana.
Ni kapesa kadogo. Sasa part in short, manake dakika ni kama moja hivi tumalize, ama 30 seconds. What is the one thing that you'd want maybe a young girl ambaye maybe anakusikiza na anaweza taka kuingia in the same line of business ambayo uko, ama yeye anaangalia maisha yako anasema, "I want to be like Mama Jakes ama like James, like Joyce Gituro"?
Ajijue. It starts there. Ukishajua wewe ni nani, you know your value, and now you know what you're focusing on. Ignore the rest, go for it. Go for whatever you believe in. Tunaanguka mara nyingi because ya watu watasema nini. Kama ningesikiza watu, singetoka radio.
Aungefika hapa mahali uko.
Singetoka kwa radio. "Oh Joyce, you know you're big, nini nini nini." You're big hainilishi sana vile ninataka. So focus number one, go for what you want, know yourself and have a relationship with God.
Thank you. Hiyo shafunga. Unapatikana wapi? 3 seconds, tell us. Mtu akitaka kukufuatilia.
Kwanza mnifuate kwa Sema na JG, that's my YouTube channel. Number two ni Joyce Gituro tu kwa IG, kwa Facebook, kwa X na kwa TikTok.
Asante sana, thank you so much for coming. Nafikiri tutakuita tena tuendelee kupiga story na wewe sasa. Joyce aogopa, sema wewe.
Ah, wewe Tutamuita tena.
Mimi Acha nikwambie, shida yangu moja tu ni vile kuanzia kesho. Anyway, bloggers nawapenda.
Aya.
Watapick tu hii out of context, but it's okay, I love you nyinyi. Unajua PR ni PR. Good or bad PR, zote ziko sawa.
Napandisha numbers.
Aya.
Exactly.
Thank you so much for coming. We wish you all the best. Alafu tutakucheki pale YouTube. Keep shining, keep thriving and keep winning.
Thank you.
Thank you so much for coming.
Thank you so much.